Kama PHC sasa, kamati ya afya ya msingi, majukumu yetu ni nini? La kwanza, mwenyekiti, ni kutoa elimu kuhusu ugonjwa wa polio, umuhimu wa chanjo kupitia majukwaa mbalimbali na taasisi wanazofanyia kazi ikiwemo vituo vya radio na television, nyumba za ibada na kadhalika.
Zoezi la chanjo siku zote huwa tunalifanya kwenye vituo vyetu mbalimbali vya kutolea huduma, lakini kwa sasa serikali imekuja na kampeni maalum kwa ajili ya chanjo ya polio ili kuhakikisha tunaendelea kuongeza nguvu ya chanjo tunazozitoa kwa wananchi baada ya kuonekana kwamba kuna sampuli ambazo zilichukuliwa kutoka mkoa wa Mwanza kwenye zoezi letu la kawaida la ufuatiliaji wa kuangalia hali ya vimelea vya polio katika jamii, ilionekana kuna vimelea vimeonekana.
Lakini kwa jinsi ambavyo tumewasikiliza wawezeshaji wetu hapa kuhusu tatizo hili la polio, ni tatizo ambalo sio la jana wala la hivi karibuni, ni tatizo la siku nyingi. Na ni kweli kwamba wakati mwingine imani hizi zimechelewesha watoto kuweza kuhudumiwa ama watoto kuweza kukingwa.
Natoa rai kuwa neno la upotoshaji ndio sehemu moja ya kuliangalia sana, kwa sababu kila hatua inapotokea ni lazima tuangalie hili jambo limetoka namna gani, na niombe wadau mbalimbali, vyombo vya habari, wataalamu wenyewe wawe wepesi sana kufikia hatua ya kupinga ule ukanushaji ili wananchi wasiweze kubabaishwa.
Kila mtu atekeleze jukumu lake la kwenda kuwahabarisha wananchi wetu juu ya zoezi hili ambalo linakuja. Lakini pia tuwe mabalozi wazuri. Tunazungumzia habari ya uvumi kama ambavyo shehe amezungumza. Sisi tunaweza tukawa wa kwanza kuanza kutoa elimu na kuwaelimisha wananchi juu ya uvumi ambao unakwenda kinyume na yale ambayo tunatarajia kwenda kuyafanya kwenye zoezi hili la chanjo. Tuwaelimishe wananchi wetu manufaa na faida za chanjo hii ya polio kwa watoto wetu ili wasiwe na hofu. Na pale tunapokuwa tukieleza juu ya mambo haya, tuwaeleze pasipo kuwatia hofu.